Hili nimelipa kichwa cha habari kinachosema mume ambaye hajamkamata mkewe ugoni aangalie haya. Sikiliza swali hili. Naitwa George, niko Simiyu. Nampenda sana mke wangu, lakini mwaka huu nimemkamata ugoni na imeniumiza sana. Hadi leo akili zangu hazipo sawa. Dokta, unanisaidiaje? Nikamuuliza swali. Je, una tatizo la kuwahi kumaliza au nguvu hafifu, unaishia goli moja au uume mfupi au mwembamba? Yeye akajibu, dokta, nina matatizo hayo yote. Nilijichua sana. Nikamwambia pole kwa hilo tatizo. Tatizo hilo limemboa mke wako. Mke wako akaona kwamba anafurahia tendo la ndoa anapokutana na wanaume wenye maumbile tofauti na ya kwako, wenye uwezo mkubwa wa kusimamisha uume kwa muda mrefu tofauti na wa kwako. Yeye akajibu, mbona nimezaa naye dokta, inakuwaje? Nikamwambia hivi, hata mbuzi, kuku wanazaa, lakini swala la kufika kileleni haliwasumbui akili. Mwanamke anasumbuliwa akili na hilo kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia. Mwanaume anayeshindwa kumridhisha mwanamke atadharauliwa. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 7. Nilitumia mstari huo kwenye big party ambayo nilikuwa nimealikwa wiki iliyopita kuzungumza mambo muhimu, kwamba mwanaume anayeshindwa kumfikisha mwanamke kileleni atadharauliwa kabisa, kwa sababu alipewa wajibu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24:5. Yeye ndiye ana wajibu wa kumfurahisha mwanamke. Sasa akishindwa kumfurahisha, lazima hali kama hizo zijitokea. Kwa hiyo lazima uangalie maeneo ambayo unaona kwamba unapwaya. Kama ukijiona maeneo hayo huna tatizo kwenye eneo la nguvu za kiume, maumbile yako sawa, jiangalie una pesa. Unaweza kuwa bahili. Ubahili unaweza kupeleka mwanamke kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo angalia hilo, wewe bahili. Wewe unayesubiri mwanamke akuombe pesa, shauri lako. Nazo kesi za wanawake ambao wameanza kuchepuka kwa sababu ya wanaume bahili. Kwa hiyo angalia maeneo hayo, usije ukamfumania mke wako ukaua mtu bure, kumbe kosa la kwako wewe mwenyewe. Okay. Okay, niingie kwenye maswali. Maswali yako mengi kidogo hapa, lakini na muda vile umepungua kidogo. Okay.